Aliyekuwa msemaji wa timu ya Young Africans Haji Sunday Manara, ambaye baada ya kutumikia kifungo chake hivi sasa amerudi tena, na tumeona siku ya utambulisho wa wachezaji pamoja na sajili zilizofanyika. Haji Sunday Manara alionekana kwa asilimia zote kuweza kufurahishwa na kuchangia nguvu pamoja na hamasa yake kuhamasisha mashabiki pamoja na wadau mbalimbali na wapenzi wa kereketwa wa timu ya Young Africans. Sasa kumekuwa na sakata kubwa ambalo baada tu ya Haji Manara kuweza kuondoka, nafasi kubwa iliweza kuchukuliwa na Ali Shaban Kamwe kama afisa habari wa timu ya Young Africans. Sasa baada ya Manara kuweza kumaliza kifungo chake alichoweza kufungiwa na sasa hivi kuwa kama huru kuongea kuhusu masuala ya kisoka, anaweza akachambua na kuzungumza chochote kile ambacho kipo ndani ya misingi. Sasa Manara imekuwa kikwazo kikubwa na ugumu na sintofahamu kwa mashabiki ni pale ambapo Simba tayari nayo ina wachezaji pamoja na viongozi mbalimbali na mifumo imekaa vyema. Sasa kwa upande wa huku Yanga, Manara yeye atakaa sehemu ipi? Ama Manara atakava nafasi ipi? Sasa hapo ndipo shida ilipokuwa. Sasa Engineer Hersi kama rais wa timu ya Young Africans, yeye alifanya mahojiano na kudai kwamba Manara bado hana cheo chochote na wala hahusiki kwa muda huu, lakini timu ya Young Africans pamoja na uongozi na kamati ndiyo itakaa na kumpangia cheo Haji Manara atakuwa kwenye nafasi ipi, lakini kwa sasa hivi rasmi Manara hana cheo chochote. Sasa kauli hizo zimekuwa kama zimemtikisa fulani hivi Manara, na kwa vile watu wamekuja na komenti mbaya mbaya kwa kudai kwamba hana cheo chochote, ni kama anajipendekeza. Hivyo basi Manara mwenyewe ameamua kuja juu na kudai kwamba yeye Yanga ni damdam, na kwa vyovyote vile anajua kuna nafasi yake ambayo soon ataitangaza kwa watu wote.